Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa Septemba 3, ambao leo ni ile siku ambao pia vile vile Wakenya walikuwa wanaisubiria baada ya wale makamishina wanne wa IEBC pale jana Rais wa Jamhuri ya Kenya kuwaidhinisha, na sasa zile hatihati za baadhi yao ambao kunao tayari Wakenya walikuwa wamepeleka kesi mahakamani kwa sababu ya kwamba walikuwa na hofu ya mmoja wa wale makamishina wanne huenda akaegemea mrengo mmoja akiwa katika majukumu yake ya IEBC.
Alikuwa na hofu ya mmoja wa wale
Lakini sasa wale makamishina licha ya hizo kasumba ama licha ya hizo hatihati, basi pale jana Rais wa Jamhuri ya Kenya aliwaidhinisha, na sasa hao ndio watakao hudumu na wale wengine watatu. Kwa hivyo sasa IEBC kikosi kimetimia na wanafaa kuhudumu kwa muhula mmoja ambao ni miaka 6, na ikifika mwaka wa 2017 nafikiri kama sijakosea, ambao itakuwa ni mwezi wa 9 tena tarehe kama ya jana, itakuwa wanakamilisha ile hatamu yao ambao wako na hatamu mbili za, yani watafanya uchaguzi mara mbili ambao ni ule wa mwezi wa 8 na ule mwingine ambao utakuwa unaelekea kule mbele. Lakini tunawatakia kila laheri, na vile vile kama Wakenya wengi walivyo na matumaini kwao, basi tunawaomba pia wazingatie ule usawa na uhaki wa IEBC ili kura ama uchaguzi mkuu wa mwaka ujao uwe uchaguzi unaofaa. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Damka na Tawala siku hii ya leo, na kama ujuavyo kila siku ya Ijumaa pia tunazungumzia maswala ya mahusiano na ndoa, na kwenye sehemu ya pili ya Damka na Tawala tutakuwa naye mgeni ambao tutakuwa tunazungumzia maswala tofauti tofauti kuhusiana na mahusiano na ndoa, kwa sababu ni mambo ambayo pia vile vile hatuwezi kuyaepuka. Mimi ni wako Salma binti Athmani.
Nami Joseph Nyawara, hapo ulipo, karibu kwenye kipindi hiki tuweze kudadavua tukichakachua pamoja magazeti kuhusiana na matukio katika Jamhuri ya Kenya na ulimwenguni.
Naam, basi kama ilivyo desturi, sehemu ya kwanza ya Damka na Tawala huwa ni uchambuzi wa magazeti, nami hapa nimeshikilia gazeti la Taifa Leo. Taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino siku hii ya leo ni kwamba ndiyo, mimi ni hasla tajiri. Ruto amekiri ya kwamba yeye ni hasla tajiri, na ndiyo taarifa ambayo imekolezwa wino kwenye gazeti hili la Taifa Leo siku hii ya leo ni kwamba Ruto akosoa Matiang'i kufichua utajiri wake na kumtaka amulike viongozi wengine wa kitaifa. Pale jana naibu wa rais alijitokeza waziwazi na kukosoa ile hatua ya Daktari Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa usalama masuala ya ndani, na akasema ya kwamba hayo aliyoyafanya hayakuwa yanatakikana kufanywa hiyo siku kulingana na ile mambo yake ya kuhusiana na kupokonywa ama kubadilishiwa kwa wale walinzi wake kutoka wale walinzi wa Elite GSU hadi wale walinzi wa AP. Na vile vile akasema ya kwamba kuna baadhi ya zile mali ambazo Fred Matiang'i alielezea ile siku hazikuwa zake, na ako na shares pia na Safaricom, na vile vile kuna zengine akawakumbusha kwamba huenda ikawa wamesahau, na kama inawezekana pia hizo wazimulike, na vile vile pia wamulike mali za viongozi wengine, kwa sababu hiyo ni kazi nzuri ambayo walifanya, ambayo bado inaonyesha kejeli na kinaya kutoka kwa naibu wa rais, ambao kama ilivyoandikwa kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba naibu wa rais William Ruto amekiri kwamba yeye ni bwenyenye, huku akifichua kuwa anamiliki mali zaidi yaliyofichuliwa bungeni na waziri wa usalama Fred Matiang'i. Daktari Ruto hata hivyo alitaja ufichuzi huo wa utajiri wake kama ukaguzi wa mali yake uliofanywa kinyume cha sheria, huku akipendekeza mali ya viongozi wengine pia yaanikwe. Akiongea jana alipotembelea Na wajumbe kutoka Nakuru katika makazi yake mtaani Karen, Nairobi. Daktari Ruto hata hivyo alisema ni 70% pekee ya mali iliyoorodheshwa ambayo ni yake, lakini ile asilimia nyingine 30 sio yake. Na ilifaa pia Daktari Fred Matiang'i siku ile alipokuwa anaelezea bunge ama pia alikuwa anaelezea Wakenya wote kwa jumla, alikuwa anafaa aorodheshe kila kitengo. Kwa hivyo yale mazungumzo ama ile kufichua utajiri wa Daktari William Samoei Ruto ambaye ni naibu wa rais, yeye mwenyewe amekutaja kama kinyume cha sheria na kumwangalia mambo yake ya maisha binafsi ambayo haikuwa inapaswa kwa vile, na bado akasisitiza ya kwamba ni wakati sasa pia wale viongozi wengine wamulikwe zaidi, kwa sababu huenda ikawa pia hao wana mali. Na pia alisisitiza ya kwamba hata yeye pia anafaa aangaliwe sasa, waende mpaka benki sasa waangalie ni kiasi gani cha pesa yeye anamiliki. Na baada ya ile hustler narrative yake akaibadilisha pale jana, akaelezea Wakenya vile inavyomaanisha, na akasisitiza ya kwamba haimaanishi ya kwamba kama yeye ni hustler tajiri kama walivyomuelezea na ilivyojitokeza kufikia sasa, basi haimaanishi haezi saidia wale wanyonge ama wale maskini wa hali ya chini huku mashinani, na haitabadilisha kitu chochote. Na amekiri ya kwamba yeye ni hustler tajiri kama ilivyonukuliwa siku ile wakati Daktari Fred Matiang'i alipofika mbele ya bunge na kusimulia utajiri anaomiliki Daktari William Samoei Ruto.
Naam.
Ulisikia zile, kuna mwingine alikuwa ananiambia kama ulifuatilia vizuri yale mazungumzo ya Daktari Fred Matiang'i ni kwamba waziri yule, ni kwamba kuna mahali kwengine alikuwa hajataja ile kiwango ama zile ardhi, kwa sababu alisema Karen kuna ekari mia ngapi, akasema Mombasa ile hoteli ni iko katika ekari kadhaa kule kwengine, lakini alipofika pale mahali ambapo kuna wale kuku ambao tayari naona wenzangu wameshaanza kuorodhesha mpaka bei ya mayai yanayopata kwa siku na zile pesa anazoingiza kwa kila siku katika ile biashara ya kuku. Lakini wanasema ya kwamba yule Fred Matiang'i hakutaja ni kiasi gani cha ardhi ambacho kiko katika wale kuku, yani pale kuku walipo hatujui kama ni kiasi gani kile cha ardhi kiko pale.
Lakini mwenyewe ametaja naibu rais kwamba anafuga kuku 200,000.
Naam. Naam.
Sasa unaweza kukisia eneo la kufuga kuku 200,000 ni eneo la aina gani?
200,000 inakaaje?
Kisha akaweza kusema kwamba anatoa mayai 150,000 kila siku, ambayo wakiuza kwa shilingi 10 anaingiza milioni 1.5 kila siku.
Naam. Kila siku. 200. Naam.
Sasa akasema hizo ndizo baadhi ya biashara ambazo anafanya, na labda ndio huenda kila Jumapili yuko kanisani akitoa sadaka ama akitoa mchango.
Sadaka. Kwa hivyo zile pesa ambazo wanatoa sio kwamba ni ushuru wa Wakenya ama ni zile ambazo zilikuwa zinakisiwa, ni mambo ya biashara yake.
Inawezekana ni upande wa biashara zake.
Kwa hivyo fungu la kumi analiwakilisha vilivyo.
Kwa hivyo nafikiri jambo ambalo lilijitokeza bayana pia, kumbuka tu kwamba alipokuwa akizungumza bungeni, Daktari Matiang'i aliweza kusema kwamba kuna maelezo kama dakika 5 ambayo angetaka kutoa kwa wale wabunge nje ya kamera, yani vyombo vya habari kwamba vizuiwe kuweza kuangazia yale, lakini imefichuka tayari kwamba huenda kule kubadilishwa kwa vitengo vyake vya usalama kunatokana na madai ya kwamba alikuwa na matumizi mabaya ya wale maafisa wa GSU, ambapo ikiwa wametumwa kwenda kumlinda yeye na makazi yake, yeye anachukua baadhi ya wale maafisa na kuweza kuwatuma kwa wale wapambe wake ambao pengine wamekumbwa na changamoto ya kuondolewa walinzi.
Naam. Naam.
Na kumbuka mmoja ni Oscar Sudi ambaye aliweza kunyang'anywa walinzi wakati mmoja, na walipoenda kumvamia kwake kumshika, wakakuta kuna walinzi wengine ambao ni walinzi ambao walihitajika kuwa kwamba wako katika makazi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya.
Na mbunge wa Malindi. Naibu wa rais.
Sasa nafikiri haya ndiyo yamechochea. Vile vile Malindi kumesemekana kuna walinzi wake ambao wako pale, nafikiri kwa Aisha Jumwa, na hili ndilo na ambalo huenda lilipelekea kuwepo kwa mabadiliko, kwa sababu wanasema haya ni matumizi mabaya.
Wawili. Naam. Naam.
Na vile vile nafikiri Daktari Matiang'i aliweza kuelezea vizuri, na Ruto mwenyewe ameweza kukiri akisema kwamba 70% ya yale ambayo Matiang'i alisema ni ukweli, lakini kuna asilimia ndogo ambayo pengine si kweli kulingana na yeye.
Naam, 30%.
Sasa 30%.
Mhm.
Sasa nafikiri Matiang'i kafanya kazi nzuri tu ya kuelezea na kuweza kuweka kila kitu sawa sawa mbele ya Wakenya ili kwamba Wakenya waweze kupata ukweli kuhusiana na masuala haya.
Naam. Mhm.
Vile vile nafikiri ilikuwa ni jambo ambalo lilihitaji kuzungumziwa kwa sababu Wakenya walikuwa tayari wanasubiri kuweza kusikia kwamba haya maelezo yatakuwa vipi.
Mhm.
Na jambo kama hili nafikiri baada ya Matiang'i kulizungumzia, sasa limetoa mwelekeo kwa Wakenya kwamba sasa
Mhm.
wanajua kwamba ulinzi huu wa Daktari William Ruto una utata kwa nini.
Mhm.
Mojawapo ikiwa ni kwamba vile ambavyo inasemekana aliweza kutumia mamlaka yake vibaya na kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa ni walinzi wake anawatoa na kuweza kuwapeleka katika pengine viongozi wengine wa kisiasa ambao wanakumbwa na changamoto moja au nyingine, ambapo pengine serikali iliweza kuondoa wale walinzi wao.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo inasemekana kwamba huenda lilichochea mabadiliko haya kuwepo.
Naam.
Na wapo wale ambao wametazama tu kwa nje wanasema kwamba kuondolewa kwa maafisa wale wa ulinzi pengine ilikuwa ni masuala ya kisiasa, na nafikiri haya hakutaka kuyazungumza kwenye vyombo vya habari, na ndio maana akasema lazima azungumze nje ya kamera ili kwamba kamera zisiweze kumnasa anapoyataja haya kwamba kiini haswa cha kuweza kubadilisha wale maafisa wa ulinzi kwa naibu William Ruto ni kuhusiana na matumizi mabaya ya maafisa wa GSU.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na nafikiri hili sasa linapotokana bayana hivyo, William Ruto anajipata mahali ambapo sasa anabidi ajitetee kwa wananchi.
Mhm.
Na anapojitetea kwa wananchi anasema sasa imeonekana bayana kwamba yeye ana mali gani na yeye ni mtu ambaye ni hasla, na kutokana na haya sasa basi Wakenya wako mahali pazuri kwa sababu anajua utofauti wa wale matajiri na maskini, na yeye akiwa tajiri basi kama ni kuharibiwa kwa mali, yeye angekuwa na uoga kwamba mali yake pengine ingeharibiwa. Sasa anajaribu kugeuza sasa ile simulizi, na kumbuka tu kwamba ni swala ambalo limeweza kupokelewa, manake ilihojiwa hapo awali kwamba baada ya wale maafisa wa GSU ambao walikuwa wamekadiriwa kuwa 74 kuondolewa, kwamba sasa alipewa maafisa wa AP ambao walikuwa ni 26 peke yake.
Mhm. Naam.
Lakini sasa Matiang'i amekuja na orodha kamili ya wale maafisa ambao wanalinda nyumbani kwa naibu William Ruto, makazi yake pamoja na biashara zake zote, jambo ambalo sasa limeweka bayana kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana ulinzi mkubwa sana kulingana na mali yale ambayo anayo.
Naam.
Na haikuwa 26, sasa ni 257, ambapo sasa wapo wale wataanza kujidadisi kwamba ushuru huu wote ambao tunagharamia mtu mmoja.
Mhm.
Kumbuka Junet Mohamed aliweza kulia akasema yeye Suna kule anakotoka, ambapo anawakilisha bunge lile, anawakilisha eneo bunge lile katika Baraza Kuu la Taifa, wale maafisa wa polisi ambao wako pale hawafiki hata 80. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye analindwa na 257.
Naam.
Sasa na imejitokeza kwamba hamna sheria ambayo inaongoza mambo haya. Kwa hivyo inaonekana, na akapendekeza Matiang'i kwa wale wabunge pale nje ya kamera kwamba itabidi sasa maafisa wa ulinzi waweze kuondolewa, waweze kubadili, yani waweze kupunguzwa kwa hawa ambao wanajiita VIP ama VVIP, kwamba maafisa waweze kupunguzwa na kuwepo na sheria ambayo itaongoza kwamba kama ni rais awe na kiwango fulani, kama ni naibu rais awe na kiwango fulani, kama ni waziri awe na kiwango fulani, ndio kusitokee mambo haya.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Maanake alipozungumza pale alikuwa na kejeli. Sasa anasema wengi wamegeuza ili kuwa suala la kisiasa. Wanasema sasa serikali inajaribu kuzima mbala mwezi, inajaribu kuzima jua.
Mhm.
Unaona sasa akimtuhumu naibu rais kwamba anatumia ile sympathy, kwamba wananchi wamuonee huruma kwamba yeye ndio amewekwa pabaya, usalama wake umehatarishwa, huku kukiwa na maeneo mengine ambapo yanahitaji wale maafisa wa usalama.
Mhm.
Na kumbuka hili linamweka pia naibu rais William Ruto pabaya kwa kwamba yeye ni kiongozi ambaye pengine iwapo atapewa madaraka huenda akaja na mbinu ambazo zikawa zinakandamiza pengine vitengo vya usalama.
Kwamba atahakikisha maanake akiwa rais lazima atafungua mianya ya biashara upande wa kwake, na biashara zikiwa nyingi kumaanisha atakuwa na walinzi wengi katika.
Mhm.
Nakumbuka sasa hajawa rais, na alivyosema Matiang'i ni kwamba makazi ya naibu rais si ikulu ya rais, ambapo inahitaji usalama wa kimataifa.
Naam. Mhm.
Unaona sasa wengi wanamweka kwenye mizani, wanasema sasa huyu bwana akija akiwa rais wa Kenya sasa atakuwa na zaidi hata ya 2,000 walinzi ambao watakuwa na mlinda, na itakuwa ni gharama kubwa kwa Wakenya. Naam, naam.
Mhm. Na vile vile hiyo hiyo taarifa ya naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto ni kwamba sheria njiani kupunguza walinzi wa DP hadi 30. Sasa ni kwamba ile wizara ya usalama wa ndani inapendekeza maafisa wa usalama wa kumlinda naibu wa rais wasiwe zaidi ya 30. Haya yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kufichua kwamba naibu wa rais William Ruto analindwa na maafisa 257. Kwa hivyo huenda wizara hiyo, kwa sababu ile nilisema idadi ya walinzi wanaomlinda ni nyingi, yani ni kubwa mno, na inafaa kuwa naibu wa rais inafaa kuthibitishwa ili kuepuka matumizi mabaya ambayo yamefanya baadhi ya maafisa wa umma kutengwa na maafisa wengine kuliko wanaohitajika. Kwa hivyo maelezo kuhusu sheria hiyo inayopendekezwa yalifichuliwa wakati wa kikao cha siri kati ya kamati ya bunge kuhusu usalama na waziri Matiang'i ile siku ya Jumatano aliposema ya kwamba sasa wanahabari tatupatia nafasi, lakini bado taarifa imetufikia na huenda basi wakapunguzwa na wakafika hadi 30.
Kulingana na wale
Sasa Nyawara, swali langu ni kwamba haya makazi tuliyoonyeshwa ama yaliyotajwa ile siku pale kwenye kile kikao ni makazi mengi. Hawa 30 wataganywa vipi na watatoshea vipi?
Sasa ndo inatakiwa afisa wa umma, manake sasa tunarudi kwenye katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Afisa wa umma sasa aweze kuwajibika, manake sasa itabidi angaliwe biashara za kando, sasa biashara za kibinafsi ambazo hazihusiani na utendakazi wa ofisi ya naibu rais.
Mhm. Naam. Mhm.
Itabidi sasa yeye mwenyewe ahakikishe kuna walinzi wa ziada kule.
Mhm.
Pengine watameng'enya sheria kuhakikisha kwamba labda makazi tu ya naibu rais, makazi yaliyo rasmi kama pale Karen ambapo kuna bendera ya Kenya na labda makazi yake kule mashambani, labda na ofisi yake pale Harambee House pale annex, pale kuna walinzi na misafara yake wakati anakwenda, labda hapo peke yake.
Mhm. Mhm.
Lakini mambo ya mashamba, mambo ya rasilimali ambazo anamiliki, nafikiri sasa itabidi yeye mwenyewe ajitafutie usalama wa kivyake, na nafikiri hiyo itakuwa afueni kwa Wakenya wengi, kwa sababu sasa itakuwa vigumu kuweza kukimu mahitaji.
Mhm. Naam.
Maanake atakwambia hata William Ruto mwenyewe, na anasema aliyoyataja Matiang'i ni machache, yapo mengi mengine ambayo hajataja, na kama pengine yangetajwa yote ungekuta kwamba pengine jamaa huyu alikuwa anahitaji walinzi pengine hata zaidi ya 1,000.
Naam. Mbona hawakuyataja?
Unaona sasa, kwa sababu ya zile biashara alizonazo. Lakini sasa ikiwa kwamba katiba itafinyangwa ama sheria itawekwa kwa misingi ya ule urasmi kwamba naibu wa rais Jamhuri ya Kenya katika kazi zake rasmi sasa awe kwamba ndo ana walinzi ama makazi yake ambayo ni rasmi, mahali ambapo bendera inapeperuka.
Mhm. Mhm.
Maanake sidhani kama lile shamba lake la kuku pale kuna bendera ya Kenya pale.
Naam.
Ni makazi tu rasmi kama pale Karen pamoja na kule mashambani pengine mahali ya Usugoi, pengine pale lazima pawe na walinzi na kuwe na bendera ya Kenya ikipeperuka kuonyesha ni makazi rasmi, huyo ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naibu wa rais. Mhm.
Pale Karen kuna bendera inapeperuka pale, unaona, na kuna nembo ile ya ngao ya Kenya iko pale, ambapo sasa inaonyesha kwamba ni mahali rasmi panapotambulika kikatiba, kazi zake rasmi na misafara yake, labda hapo ndipo itakapolindwa zaidi.
Mhm.
Lakini sasa haya mengine ya kando, kusema mtu sijui ana mitambo ya kusaga mahindi, sijui mtu ana mitambo ya kupasua mawe kokoto. Unaona sasa haya yatabidi yawe kando, yeye mwenyewe awekeze kule na awekeze usalama yapo makampuni mengi tu ambayo yanatoa walinzi.
Naam.
Sasa itabidi pengine iende hivyo, na kama walivyosema Dr. Fred Matiang'i ni kwamba hamna sheria ya kuongoza, na sasa wanahitaji kwamba sheria iweze kubuniwa ya kuweza kuongoza, na kulingana na tathmini ambao wamefanya wanasema labda sasa naibu rais itabidi awe na 30, ambapo Raila Odinga alipokuwa waziri mkuu alikuwa na walinzi 57 peke yake.
Mhm. Naam.
Unaona sasa, na wale manaibu wa rais wote wameorodheshwa, pengine yule alikuwa na wengi zaidi ni Moi ambaye alikuwa na 34.
Naam.
Na wengine wote hao ni 30, 22, 22, 26 kurudi chini huko.
Pengine hawakuwa na mali nyingi ama makazi tofauti tofauti kama.
Sasa ndo inatakiwa sasa ibainishwe kati ya ule urasmi wa kuhudumu katika ofisi ya naibu rais na biashara za kando, mali ambayo ni yako ya kibinafsi.
Naam. Mhm.
Hapo sasa itabidi kuwe na mipaka sasa, na hii mipaka ikiwekwa, nafikiri hakutakuwa na utata.
Naam. Mhm.
Naam.
Mhm. Basi vile vile bado kuna taarifa ya Ruto. Ruto naona kwenye gazeti la Taifa Leo ndio mazungumzo. Ni kwamba Ruto aligawia Jumwa GSU wawili ilhali ana kesi.
So unaona sasa.
Ni kwamba yule naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto amesema alimpa mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa maafisa wawili wa polisi wenye taaluma ya hali ya juu ili kumlinda mbunge huyo walinzi wake alipopokonywa walinzi wake miaka michache iliyopita.
Unaona sasa.
Kwa hivyo kwa sababu ya kwamba ni mwandani wake yule na yeye ndiye anayepeperusha bendera ya UDA Pwani kwa jumla, nikisema kwa sababu amejaribu kwa kiasi chake Bi Aisha Jumwa ambaye ni mbunge wa Malindi, na anataka pia ama anawania kiti cha ugavana wa kaunti ile ya Kilifi kwa tiketi hiyo hiyo ya chama cha UDA, baada ya kusema kwamba chama cha ODM kilimsaliti ama kiliwasaliti kama wapwani, na yeye akajitoa huko na sasa anapeperusha ile bendera ya Daktari William Samoei Ruto. Ndipo pale alipopokonywa wale walinzi wake kwa sababu alikuwa na kesi Bi Aisha Jumwa, ni kwamba basi naibu wa rais alimpelekea walinzi wake wawili ili waweze kumlinda, maana pia yeye ni mbunge na vile vile ni mwandani wake.
Ndo matumizi mabaya sasa hayo. Matumizi mabaya ya ofisi. Anatumia ofisi yake vibaya kwa sababu yeye ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kugawanya. Kumbuka wanaogawa hawa ni idara ya ulinzi wa ndani pamoja na Inspector General wa polisi, ndio wao wanatoa maafisa kwenda kulinda.
Mhm. Naam.
Sasa ikiwa wametolewa kwa idhini ya wale wameletwa huku, alafu wewe unawatoa wanakwenda kule bila hata kujuza pengine wale waliowatoa, inakuwa sasa ni ukiukaji wa sheria.
Mhm.
Na nafikiri hapo ndipo mahali ambapo pamemletea Ruto utata kidogo, na ni vizuri limewekwa bayana, manake wengi hawakuelewa na wengi waliona tu bwana, hii ni njama ya kisiasa, wanamhujumu jamaa, hujuma hii.
Naam. Naam.
Lakini sasa wakati mambo yanatoka wazi wazi, yanatoka bayana, inaeleweka ni kwa nini serikali iliamua kuchukua hatua kama hii.
Mhm.
Kwa hivyo nafikiri kuendelea mbele itabidi sasa sheria iweze kuwekwa tu vizuri kama, na kumbuka wamesema ni wanabadilishana baada ya saa 12.
Mhm. Naam.
Sio kwamba wakiwa pale kama wale walikuwa miaka 9 wote wamekuwa tu pale.
Wana Mhm.
Unaona sasa?
Mhm.
Sasa kuna badilisha, na ikiwa kuna mabadiliko kwamba wale ambao wameingia saa 12 wengine wanaingia saa 12, kuna uwezekano pia wakawa wanabadilishwa badilishwa hivyo.
Mhm.
Kama vile nakumbuka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nyerere hakuwahi kukubali afisa wa umma kuhudumu katika kituo kimoja kwa miezi 3.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa unabadilishwa, unabadilishwa. Na hukuwahi kuruhusiwa kufanya kazi katika eneo la kabila lako.
Mhm.
Ikiwa wewe ni Mdigo, basi hutafanya kazi Udigoni.
Wapelekwa Meru.
Wewe utakwenda Meru, utakwenda Turkana, utakwenda wapi?
Naam.
Na ikiwa wewe ni Mturukana, hutawahi kufanya kazi mahali wa Turkana wako ama nchi ya Waturkana.
Mhm.
Wewe utasambazwa kwa Waluya huko, Wabaluya huko, kwa Waluo huko, utachanganywa, utatumwa Meru, utatumwa wapi. Kwa hivyo ni mbinu ambayo Nyerere alitumia pengine kuua ule ukabila na kuleta pengine thamani ya umoja wa taifa.
Mhm. Naam.
Na walivyoanza kwamba wanabadilisha baada ya saa 12, nafikiri itatoa yale mazoea sasa.
Mhm.
Manake kuna wengine walikuwa wamefanya kama pale kwa naibu rais, kama nyumbani kwao wanaishi pale, sasa wako tu pale pale.
Ni kwao pia. Mhm. Naam.
Unaona, sasa haya mabadiliko kidogo yataanza kufanya sasa mambo yatafanyikana, yatakuwa yanatendeka kiurasmi sasa.
Mhm.
Naam.
Na Daktari Fred Matiang'i amesema ya kwamba jukumu la kuhamisha maafisa ni la IG pekee. Na nilikuwa naomba tu turudi nyuma kuhusiana na ule uhusiano ambao ulikuwa baina ya Daktari Fred Matiang'i na naibu wa rais. Mwanzo mwanzo kabisa ule muhula wa kwanza, ile miaka 5 ya mwanzo, ilikuwa tukimsikia Daktari Fred Matiang'i akitoa uamuzi fulani, watu wakiwa wanamkashifu. William Ruto alikuwa mstari wa mbele kumpongeza kwa hali ya juu na kusema ya kwamba yeye anafanya kazi yake na hayo ni majukumu yake, kwa hivyo aachwe afanye kazi yake ifaavyo na wala mtu asiruhusiwe kumuingilia wala kumkashifu. Kila mtu afanye Kazi na jukumu lake.
Naam.
Lakini sasa kwa mara ya kwanza Daktari William Samoei Ruto, naibu wa rais, anamkosoa Fred Matiang'i kwa yale majukumu aliyokuwa anayasifu pale mwanzoni na sasa ni kama yamekuwa sio ya sawa.
Mm. Mm. Si ya mara ya kwanza. Kumbuka tofauti ya Matiang'i na William Ruto inakuja pale ambapo sasa naibu wa rais na rais wa jamhuri wakaanza kutofautiana, na ikawa kwamba rais anahisi kwamba maendeleo ama miradi ya serikali haiendelei vizuri, haichunguzwi vizuri.
Mhm. Naam. Mhm.
Unaona sasa, ndo ikabidi rais akamteua kwamba yeye ndiye atakuwa anasimamia miradi yote ya serikali, na hilo lilikuwa jukumu la nani?
Mhm. Mhm.
La naibu rais.
Mhm.
Sasa Matiang'i ndio akawa kwamba yeye ni kiongozi wa kuangalia miradi yote ya serikali, na katika baraza la mawaziri ikawa kwamba sasa wakienda kwenye baraza la mawaziri pale Matiang'i na nafasi kubwa, akawa ndio kama mwenyekiti pale, na hiyo ni kazi ya naibu rais.
Mhm.
Unaona sasa ikawa hata William Ruto ikawa hahudhurii vile vikao vya baraza la mawaziri.
Naibu rais. Vile vikao. Mhm.
Sasa kukosa kuhudhuria vile vikao vya baraza la mawaziri, sasa akatwikwa majukumu huyu Fred Matiang'i, jambo ambalo pia alikumkalia vizuri naibu wa rais.
Naam. Naibu wa rais.
Unaona sasa.
Mhm.
Sasa ikawa tu kwamba wakati rais anakuja kwenye kikao cha baraza la mawaziri ndio naibu rais pia anakuja.
Mhm.
Unaona? Sasa utofauti umekuwa pale kwa sababu pengine ya sera za serikali, anahisi Rais Uhuru Kenyatta kwamba naibu wake anamhujumu na kwamba kazi haiendi vizuri, akahitaji pawepo na mtu ambaye atahakikisha kwamba ajenda zile za serikali zinaendeshwa vizuri.
Mhm.
Ndio utofauti pale ukawa. Nakumbuka wengi tu wale wapambe wa naibu William Ruto waliweza kumshutumu sana Matiang'i, lakini naye akasema amesimama kidedea, manake aliyempa kazi hiyo ni rais wa jamhuri.
Naam. Mhm. Naam.
Na nafikiri pengine labda kwenye ile baraza la mawaziri, eh? Kumbuka hawa jamaa walipokuja, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na 50 yake na naibu rais pia alikuwa na 50 yake.
Mhm. Mhm.
Sasa inaonekana Fred Matiang'i alikuja kwenye upande wa Rais Uhuru Kenyatta, ndiye aliyemteua na aliyempendekeza na kumteua.
Naam. Mhm. Naam.
Nakumbuka kwamba kuna zile shutuma kwamba katika awamu ya kwanza ya serikali hii, kwenye baraza la kwanza la mawaziri upande wa William Ruto ulikuwa na watu kutoka jamii moja ama kabila moja.
Mhm.
Unaona? Sasa ikamwacha Rais Uhuru Kenyatta na nafasi ya ile nusu yake yeye ahakikishe kwamba ameigawanya Kenya nzima. Na nafikiri pale ndio Matiang'i alipopewa nafasi pia akatazama baraza la mawaziri akaona kwamba basi hapa itabidi tumsaidie huyu.
Mhm.
Kumbuka kuna mawaziri wachache tu ambao wameweza kuyataja hadharani, akiwa mmoja ni huyu Fred Matiang'i na mwingine ni Profesa Magoha, ambao wanasema aliwapa kazi ni Rais Uhuru Kenyatta na yeye ndio wanawajibika kwake peke yake.
Naam. Mhm. Rais Uhuru Kenyatta.
Unaona sasa?
Lakini naibu wa?
Lakini sasa naibu huyo hawataki kumtambua, labda wana taarifa kwamba katika ile michoro iliyochorwa aliwapendekeza ama aliwateua upande wa kwake alikuwa ni Uhuru Kenyatta na wala si.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, hii ni migawanyiko ambayo inatoka wakati watu wanakuja. Kama sasa hivi unasikia kuna nia ya kuja na baraza la mawaziri lenye sura ya Kenya, ambapo sasa vigogo hawa wa ANC, Wiper, ODM pamoja na Wetangula, Ford Kenya wanaambiwa wapendekeze majina ambayo watahitaji yakae kwenye baraza.
Mhm. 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 Na mawaziri.
Sasa mimi kama nimeteuliwa kutoka ANC nitajua kwamba niko hapa kwa sababu ya Musalia Mudavadi.
Mhm.
Unaona sasa, ingawaje Rais Uhuru Kenyatta amenipa nafasi, lakini amenipa nafasi kupitia, sasa mimi nitakuwa kwamba namtumikia huyu ambaye ni nani? Ni Musalia Mudavadi. Kama nimeingia pale kwa chama cha ODM, unaona?
Naam.
Sasa ndo hili baraza jipya la mawaziri ambalo litakuwa na sura ya Kenya, hao wote ambao wataingia pale itabidi waimbe wimbo, wacheze densi, yani wakatike midundiko ya hawa viongozi vile wanavyotaka.
Mhm. Mhm.
Wakisema twende kulia ni kulia, twende kushoto ni kushoto. Unaona sasa? Hiyo ndio kasumba ambayo ilipatikana kwenye baraza la kwanza la mawaziri, viongozi hao walipokuja kwenye serikali hii.
Naam.
Na ndipo Matiang'i alipojipata pale na kaona sasa kuna mwanya.
Naam.
Unajua hapo viongozi ambao wakiangalia pia wanaona hapa kuna mwanya, fursa hii lazima niitumie vizuri.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa Matiang'i akajipata pale kwamba yupo na aliitumia vizuri, akamaliza wizi wa mitihani kwanza alipokuwa waziri wa elimu mpaka sasa alipowekwa waziri wa masuala ya usalama wa ndani.
Na anaitumia vizuri fursa hii. Mhm. Wa elimu. Yeah. Naam.
Naam.
Tukiachana na taarifa ya naibu wa rais, mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ni kwamba Shule za kosa maji ya kupikia watoto. Ukame wafanya wapewe chakula kibichi wakapikiwe nyumbani. Kuna ule mfumo wa kupikia wa chakula cha mchana watoto kule kaunti ya Tana River. Kaunti ya Kilifi ni Tana River?
Kilifi ni Kilifi.
Aha, kwa hivyo ni kaunti ya Tana River ile ambayo wale walimu wamelazimika kuwapatia watoto chakula kibichi wakapikiwe nyumbani na wazazi wao kwa sababu ya ukame unaozonga maeneo yale. Sasa ni kwamba walimu katika baadhi ya shule za kaunti ya Tana River wamelazimika kuwapa watoto chakula kibichi ili wakajipikie nyumbani kwa vile hakuna maji ya kuwapikia shuleni. Imebainika kuwa watu zaidi ya 60,000 wako hatarini kuathirika na njaa katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Sasa Nyawara, mtoto wako unajua anaenda kula lunch, kumbe jioni anakurudishia maharagwe robo na mchele robo, kwa sababu yule pengine ile ndio ratio ambayo anafaa kupikiwa na ale pale shuleni.
Afadhali wangeomba wazazi kama kuna wale wanaweza changia maji, walete maji pale shuleni ili kwamba waweze kupikiwa pale.
Na walete kuni na maji.
Unaona shule nyingi huwa ikifika kwamba sasa kuna changamoto kama hizo, wanawarudia wazazi, wanawaita wazazi kwa mkutano, wanawaambia bwana wazazi, ni hivi na hivi, chakula tunacho tumepata kipo, lakini sasa changamoto ni pengine ile nishati ya kupikia, hatuna kuni, alafu changamoto nyingine ni maji, hatuna maji.
Ni Naam. Maji hatuwezi tokosa kidheri.
Wapo wazazi ambao watajitolea. Mtu atasema mimi na madumu mawili ya maji nitaleta, mwingine na dumu moja, mwingine mimi naweza pata dumu jingine, hivyo hivyo.
Naam.
Hata maji ya kunywa, ikiwa shule ina changamoto kwamba hamna maji ya kunywa pale shuleni, nafikiri itakuwa vizuri kuweza kuwahusisha wazazi na waweze pia kuangalia hawa watoto watapata maji ya kunywa vipi, wale ambao hawawezi kupata. Wapo wale wanaweza pata ile chupa ya maji akatoka nayo nyumbani, lakini wapo wengine ambao kupata hata yale maji ya kunywa ni changamoto.
Naam. Ni shida.
Na hapa ndipo viongozi sana sana wale wakilishi wa wadi pamoja na mbunge huwa wanatakiwa muwe karibu sana na shule hizi ili kwamba muweze kutatua masuala ambayo yanawakumba.
Naam. Naam.
Haya maji tu, shule kukosa maji ya kupikia chakula na kuna mbunge pale, ni jambo ambalo linakera sana.
Na maji ni uhai.
Watu watajiuliza kwa nini tulikuchagua wewe kama mbunge wetu.
Naam.
Unaona sasa.
Naam.
Na
Na ilikuwa nafikiri Wakenya walikuwa wameitisha ombi ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya aseme ama atangaze janga la njaa kama janga la hapa nchini ambalo limeathiri, baada ya kuona kuna baadhi ya Wakenya walifariki ama walipoteza maisha kutokana na janga hili la njaa. Lakini pale jana katika mazungumzo yake alisema ya kwamba ziko mbinu tofauti ambazo Wakenya wanatakiwa wafunzwe ili kukidhi mahitaji yao ya chakula licha ya kwamba kuna ukame hapa nchini na bado njaa haijakuwa janga la kimataifa, kwa hivyo hawezi kulitangaza. Kwa hivyo unaona ni wakati sasa wa wale watafiti wa hali ya anga wahusiane na hawa mawaziri wa kilimo, masuala ya kilimo haya, ili washirikiane ili kuona ya kwamba wanaokoa vipi taifa, hasa yale maeneo kame ama zile eneo kame ambazo tayari zimeathirika. Iko ile kaunti ile Samburu, na kuna Trans Nzoia, kuna Turkana na sasa Tana River tunaona watoto wanabebeshwa mahindi na maharagwe kwa sababu ya kukosa maji. Kukosa maji ni ukame na maji ni uhai. Kwa hivyo tukikosa maji tumekosa uhai. Itakuwa ni jambo la kusikitisha kama vile ulivyosema ya kwamba mahali kule kunao viongozi ambao wanatakikana wakati huu wawe wako pale na wanatafuta suluhisho ama suluhu ya njaa, lakini inakuwa ni masikitiko makubwa wakati unapata mtoto wako anakuja na jagi la maharagwe.
Ni viongozi nafikiri hususan wale wanaohusika na mambo ya unyunyiziaji mashamba maji na pengine waziri anayehusika na masuala ya ugatuzi kuhakikisha kwamba kuna pesa za usawazishaji.
Naam. Naam. Mhm.
Nafikiri Aden Duale ameongea kuna ile equalization fund ambayo iko chini ya katiba ambayo inatakiwa sasa maeneo yale ambayo yanakumbwa na changamoto kama zile, ni ishara kwamba hayajaweza kufikia magatuzi mengine, kuna mapungufu fulani.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa itolewe ile pesa ya kwenda kusawazisha, kuhakikisha kwamba maeneo yale yanakuja yanakuwa sawa na mengine.
Naam. Mhm. Na mengine.
Na masuala ya unyunyuziaji maji, uchimbaji wa visima, nafikiri ni jambo ambalo linatakiwa liangaziwe pakubwa.
Naam. Mhm.
Sielewi muda huu wote serikali imekuwa ikifikiria nini, manake ukiangalia kuna nchi nyingine za kimataifa ambazo unaambiwa zilikuwa majangwa kame kabisa, lakini hii leo wananyunyizia, wanatoa, wanakuza chakula cha hali ya juu.
Mhm. Naam.
Naam.
Sijui ni teknolojia gani ambayo Kenya haiwezi kukopa ama kuangalia kutoka mataifa yale kuleta nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna miradi kama hiyo ya kukuza chakula.
Mhm. Mhm. Naam.
Galana Kulalu ilipoanza mara kuna ufisadi ukaingia ndani.
Naam.
Kwa hivyo changamoto kubwa ya Kenya ni ufisadi.
Mhm.
Unaona sasa, hata wanaposema kwamba haijawa kiasi cha kwamba itangazwe kama janga la kitaifa, lakini watu wanaumia na serikali ipo kwenye masuala ya ufisadi.
Mhm. Wanaumia. Nyawara, ukiona mpaka watu wamefariki kutokana na sababu hiyo, ni kwamba watu wanaumia, kwa sababu wale wazee ambao waliangaziwa juma lililopita wa kule Samburu ilikuwa hali ya kusikitisha, na ndio maana unaona ikiendelea kuwa hivi basi tutapoteza Wakenya wengi, na ikumbukwe kwamba hao wanaofariki ni Wakenya na ni zile kura ambazo hawa viongozi wangezihitaji sana mwaka ujao.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni jukumu lao wawajibike na watafute hizi mbinu ambazo wamesema watakuja nazo kuhakikisha ya kwamba wanamaliza hili tatizo ama hili janga, kwa sababu huenda ikatupelekea mahali pabaya.
Mhm. Mhm.
Naam.
Na katika ukurasa wa kwanza gazeti ile The Standard ni kwamba big boost for Raila's bid to woo Mount Kenya, kwamba Raila amefanya ziara kule Meru na yule gavana wa Meru Kiraitu Murungi ameweza kumuunga mkono na akasema kwamba watampigia kura iwapo atakuwa kwenye debe mwaka wa 2022.
Naam.
Hivyo ndivyo Raila ameanza kupenyeza maeneo yale. Kumbuka Meru ni sehemu tu ya Mlima Kenya. Kwa hivyo anajaribu kutazama zile ngome zake za zamani kuweza kupata uungwaji mkono.
Mhm.
Nao wamempa masharti, namwambia bwana, tazama hapa shida yetu ni miraa. Miraa imepigwa marufuku.
Wanataka tutengeze wine ya miraa.
Miraa imepigwa marufuku katika mataifa ya ughaibuni kule Uingereza pamoja na nchi nyingine.
Aha.
Wewe zungumza na wazungu bwana, wafungue hizo biashara tuendelee na vile tulikuwa tukifanya. Kwani tulipokuwa tukipeleka kule, sio wazungu walikuwa wanatumia miraa, walikuwa wanatafuna miraa.
Mhm. Naam. Lakini sasa wameomba mbinu nyingine itengezwe ambayo itakuwa ni kiwanda cha kusaga ili kuwe naam, ikuwe kama wine ama pombe iuzwe katika hizi mabaa ama hizi mahali ambapo huwa wanauza hivi vinywaji.
Itakuwa ni kama sharubati. Aha. Aha. Mhm. Sasa badala ya kutafuna kama mbuzi utakuwa unakunywa kwa raha zako.
Badala ya kutafuna utakuwa unakunywa sasa.
Lakini sasa hii Big G wanatumia hii ama wanaita nini?
PK.
PK sasa itakuwa tena haina soko. Manake huwa wanatumia hiyo kutafuna.
Sasa ile itatafunwa tu kama kupoteza harufu mdomoni, lakini sasa itakuwa haitumiki kutafunia miraa.
Da. Naam, how I unclogged wheels of justice, ndivyo anavyosema huyu ambaye ni jaji mkuu Martha Koome.
Mhm. Naam.
Anasema kuna barua moja tu aliandika kwa Rais Uhuru Kenyatta ndio akaweza kupata utatuzi wa suala ambalo lilikuwa limegonga mwamba kwa kuapishwa kwa wale pengine majaji wale 40.
Mhm. Mhm. Naam.
Hapa katika ukurasa wa tatu, Juliani, no need for statement about the obvious issue. Anasema kwamba yeye pamoja na mwenzake wameanza kupata vitisho. Juliani and Lilian, singer gets threats. Naona sasa.
Mhm.
Asante sana, thank you for all who've reached out the past couple of weeks. No need for a statement about the obvious issue. Huyu anaongea Juliani, huyu ni mwimbaji mashuhuri ambaye nafikiri kuna masuala tu ya ambayo yameanza kumzonga.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ukurasa wa tatu vile vile kwamba YouTube to pay popular video makers 1 million. Sasa wewe kama ni mtengenezaji wa video wewe unaweza, lakini wanasema lazima hiyo inaweza kufurahisha na ikaweza kuvutia watazamaji wengi.
Naam. Watulipe. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa hapo ndipo maanake wanasema
Wameweka idadi, lakini unajua lazima wangeweka idadi ili tung'ang'ane tuhakikishe tunafanya vipi. Mhm.
wamesema tu watatoa procedure miezi michache ijayo kwamba utatakiwa kufanya nini.
Naam. Aha.
Kwa hivyo wanasema kuna pesa nzuri tu hapa
Aha. Ala,
imetengwa bilioni 10.9 to reward creators whose videos receive the most engagement and views.
kazi kwa vijana hiyo Nyawara.
Sasa ikiwa wewe views zako kwa hiyo video utakuwa nyingi, basi ujue kuna pesa pale ambayo utapata.
Mhm.
Nafikiri sasa mimi nitalizamia hii usiku na mchana bwana.
Hiyo ni kazi kwa vijana. Unajua vijana huwa ni wabunifu sana.
Mhm.
Kuna wale ambao wanasema wako na talanta lakini hawana mahali kwa kuzipeleka. Kwa hivyo itakuwa afueni endapo watatangaza na watatoa zile orodha ama ile mikakati ambao vijana ama yoyote yule ambaye atajitafutia riziki yake kupitia mtandao huo wa kijamii wa YouTube anaweza kuwa mbunifu, pengine akaanza kuchekesha, pengine kama ni hawa wa kuact wakaanza kuonyesha talanta zao pale, na waache watapunguza kulalamika na pia ukosefu wa Ajira, kwa sababu utajua wazi wewe ukifanya kitu yako kama ni content ambayo iko na vile vigezo ambavyo vimewekwa, basi huenda ukafanya bidii na watu wakisubscribe, wakiwatch, ukalipwa, na hii itapunguza sana hii ukosefu wa ajira hapa nchini.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo wewe vile umesema utalizamia, basi nakutakia kila laheri.
Naam. Santa. Ukurasa wa 4, The Standard, IEBC blow as a procurement board axes KIEMS tender for 2022 polls.
Naam.
Ni kulingana na uchaguzi, zabuni ya ununuzi na uagizaji wa mitambo ya kupigia kura, kwamba IEBC, tume ya uchaguzi nchini, haikufuata kanuni na sheria zinazozingatiwa wakati wa uagizaji na ununuzi wa mitambo.
Naam.
Zabuni hii imeingia doa, kwa hivyo imepigwa pute, haiwezi kuendelea. Wanaambiwa wamepewa siku 45 kuweza kuchora tena upya na kuweza kuwatangazia wanakandarasi ambao lazima walete zile kandarasi zao ama waweze kujisajili ama kutuma maombi ya kuagiza na kununua mitambo hii. Na kumbuka iliingia doa pale ambapo walikosa kukidhi mahitaji ya ununuzi na uagizaji, ambapo ilihitajika ile kampuni lazima iweze kuajiri Wakenya wengi zaidi na lazima iweze kusimamiwa na Wakenya na lazima tuseme asilimia 40 lazima iwe kwamba imetokana na Wakenya. Kwa hivyo ni kitu ambacho nafikiri kinaleta uzalendo na ni kitu ambacho kinazuia pengine tenda hizi ama zabuni hizi kwenda mataifa ya nje.
Naam. Naam.
Ilihitajika kwamba lazima Wakenya waweze kuhusishwa vilivyo, ndo pengine sijui ikiwa kwamba lazima tufungue sava Mkenya anapatikana, tusiambiwe bwana, hii iko Marekani, sijui inapepea kwenye anga gani, iko kwenye mawingu gani.
Haijafika.
Unaona haijafika, hatufikii huko. Naam. CJ Koome swears in four electoral agency officials. Kwa hivyo hawa wanne makamishna sasa, na uamuzi huu ni kama ulisubiri tu baada ya kuapishwa kwa wale wakawa saba sasa, na wakaambiwa bwana, hii tenda imeingia doa, hamtafanya kazi hii, kwa hivyo anzeni upya.
Naam. Naam.
Sasa ni kama ilisubiri labda wafanye wakiwa wote saba maanake walikuwa watatu hapo awali walipopitisha zabuni hii.
Naam.
Sasa ni kama sheria kivingine iliwahitaji wawe saba ndo waweze kupokea zile bids ama zile tenda watu wakiomba.
Naam. Naam.
Na anasema this is how I want Kenyans to remember me at the end of my tenure. Huyu ni Justice Koome anasema ikifika mwisho wa muhula wake atataka Wakenya wamkumbuke kwa utendakazi wake kwa njia fulani ambayo si rahisi kwa viongozi wengine pengine kuacha mitindo kama hiyo. Ukurasa wa 6, Ruto anasema I own most of the properties listed by CS but there is more. Anasema yapo mengi tu ambayo ya kuyazungumzia. Sasa unajua William Ruto anafanya kejeli. Maanake akisema ana shares 400,000, 400,000 kuna Safaricom na sasa ingekuwaje
Na Safaricom. Na anasema hawakutaja hiyo na pia hakuna walinzi pale.
Matiang'i angesemaje kwamba walinzi hawa wanakwenda kulinda shares vipi? Wanakwenda Safaricom kupiga kambi pale kwamba wanalinda shares za Ruto ama nini? Vile vile akatuambia ana shares sijui 80,000 wapi kule Kenya Airways. Unaona? Sasa watakwenda bwana Ruto bwana. Nafikiri ilikuwa kejeli hiyo, alikuwa anamkejeli kwamba ulijaribu kutaja mali zangu lakini hujui yote, yapo mengi tu ambayo hujui kunihusu. Nafikiri ndiyo alikuwa anasema hivyo.
Naam.
Matiang'i dossier raises questions over ADM Mutura farm lease. Kwa hivyo hili ni swala ambalo limezuliwa, litachunguzwa. Pengine lilikuwa katika pengine hatua za unyakuzi, haijulikani. Sasa limewekwa wazi sasa.
Naam.
Now counties reject bid by state to run 60 billion shillings fund. Nafikiri kuna ile pesa ya ustaafu ama ile pesa ya kustaafu ile wanaita kiinua mgongo, ambayo sasa serikali ilikuwa nasema lazima kaunti zote ziweze kupeleka majina ya wale ambao wamestaafu, sijui waweze ama wafollow ile inaitwa sheria ama kipengee cha kuhusiana na mambo ya ustaafu.
Naam.
Lakini ni kama magavana wanaona ni kama serikali ya taifa inataka kunyakua swala hili ama pesa hizi zirudi upande huo mwingine. Okay, tukija ukurasa wa 8 hapa, The Standard, Raila gets Meru leaders backing for 2022. Aha. Meru are part of Kenya, but there are issues specific to the people. The region is a high-yielding area, but there have been challenges facing tea, coffee and miraa. Raila Odinga huyo akiongea. Sasa ni kama wamemkubali sasa.
Naam. Mhm.
Aha, haya ndo mambo nafikiri ambayo yamepewa.
Lakini la kushangaza ni kwamba Raila mwenyewe hajatangaza rasmi, kwa hivyo wamemkubali, wanamuidhinisha na wanaomba awe kwenye debe, lakini bado kauli yake ya mwisho hajaitamka.
Sasa akija kujitangaza nafikiri itakuwa hafla kubwa na ndio anasubiri.
Naam.
Alafu vile vile Kianjokoma murder officers charged after hours of drama.
Aha. Mhm.
Imekuwa kazi ngumu kuweza kuwashtaki hawa maafisa sita, manake Danstan Omari pale amesimama kidete akataka waongezwe muda na yule jaji akakataa akasema haiwezekani.
Naam. Naam. Mhm. Walikuwa mwanzo walikataa. Naam. Mhm.
Danstan Omari na mwenzake Cliff Ombeta wakajitoa.
Mhm. Naam. Mhm.
Jaji akaamuru kwamba siku inayofuata waweze kufika kwa naibu msajili wa mahakama aweze kuwapatia wakili kila mmoja wao, alafu kesi ianze kusikizwa.
Naam. Mhm.
Walipofika pale tena kukawa na mchakato, Danstan Omari akajipata yuko ndani pale, lakini yule mwenzake akawa amefutwa kazi na yule aliyekuwa akimwakilisha.
Mhm. Naam.
Sasa wale askari kila mtu alikuwa amepewa wakili tayari, na Danstan Omari akajipata pia yumo ndani tena, akazua zogo jingine tena.
Mhm. Mhm.
Nafikiri yule Law Society president akaweza kuvutana naye pamoja na watetezi upande wa familia na upande wa uendeshaji wa mashtaka mpaka mashtaka yakasomwa hiyo jana nafikiri.
Naam. Naam.
Alafu vile vile viongozi kutoka kaskazini mashariki wameweza kuunda chama kipya wanakiita Upya Movement. Na hiyo Upya Movement wanasema atakayekuwa msemaji wao ni Ukur Yatani ambaye ni waziri wa masuala ya fedha, hazina kuu ya taifa. Na wanasema wao wanamuunga mkono Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta kwa yale ambayo wanaendeleza katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mambo yanazidi kuwa hivyo, huku Aden Duale naye akiwa na mrengo mwingine wakisema wanataka serikali itoe pesa ya kusawazisha ile equalization fund kwenda kuwafikia watu wa kaskazini mashariki ya Kenya. Haya ndio mambo ambayo yanajiri, Upya Movement ambayo alisoma hapa huyu kijana wa Yusuf Haji, nafikiri Abdul Haji, aliweza kusoma taarifa hiyo wakiwa wameandamana na Adan Keynan vile vile, na namuona Farah Maalim pia yuko pale.
Upya movement. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni viongozi tu wa kutoka eneo lile. Alafu Ukur Yatani pia pale akakubali kwamba atakuwa msemaji wao na kwamba wataweza kukaa na viongozi wengine kuweza kuchakachua masuala ya Jamhuri ya Kenya na kuweza kuona siasa za Kenya zitaenda wapi.
Naam.
Kurasa wa 14 nikimalizia, legislators seek tighter laws on gaming and betting programs. Sasa wale akina sisi ambao tuko kwenye simu kila mara tunajaribu kubahatisha kwamba pengine timu gani itafunga timu gani, na naona ni ushuru unataka kupandishwa hapo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama una bet haraka haraka, kwa haraka haraka ndo kabla ipandishwe ndio uone utapata nini.
Kwani ukibeti, oh, kabla ipandishwe? Ah.
Manake wakipandisha sasa, ukipata pengine 20,000 utaambiwa pengine 5 ndo zako, 15 zimeenda.
Haina haja basi, nenda ukafanye mkorogo. Kuna taarifa hapa ya Mombasa ambayo ni kwamba serikali yaanza harakati ya kutoa hatimiliki kwa ardhi kwa misikiti na madrasa kote nchini. Kwa hivyo ni pale jana ambapo tayari hatimiliki zilianza kutolewa kwa ardhi za misikiti. Kwa hivyo kila msikiti ikifika mwaka ujao mwezi wa 9 itakuwa zimepata hatimiliki, na hiyo ni taarifa njema kwa wote wanaomiliki misikiti. Kwa hivyo kama walikuwa wataka kujenga msikiti utapata hatimiliki, ili jambo lolote likifanyika utakuwa pazuri. Na pia kuna taarifa ya kwamba mjukuu wa Moi alikubali watoto ambao alisema hapo awali ya kwamba sio wake, lakini sasa alikuja akakiri na akasema ya kwamba ni wake na atawalea, sababu mtoto hakataliwi.
Na hapo penye misikiti na pengine madrasa, pengine na kuna majumba hata majengo ambayo yaliachwa na wenda zao ambayo bado yana utata kuhusiana na ile Wakfu Commission of Kenya.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sasa itabidi Wakfu Commission of Kenya iweze kuungana na serikali katika kutathmini na kujua kwamba ni msikiti gani uliachwa kama wakfu, ni pengine orphanage gani iliachwa kama wakfu, ama ni nyumba gani iliachwa kama wakfu na ilikuwa dhamira yake ni nini.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Manake mengi yamechukuliwa na watu binafsi.
Mhm.
Majumba mengi yamechukuliwa tu na watu binafsi, yale malengo ambayo ilikuwa kwamba yaweze kutekelezwa hayakutekelezwa.
Naam.
Kwa hivyo itabidi izamie swala hilo na kuweza kuweka wazi, ndio kwamba kama ni hati miliki itolewe na itolewe kwamba inatolewa kwa lengo gani.
Mhm.
Kama ni nyumba ambayo ilitwaliwa kwa minajili ya kusaidia mayatima, hata kama hati miliki itatolewa iwe kwamba lengo lake ni kusaidia mayatima waliodhamiriwa.
Mhm.
Naam.
Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, hapo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini tunarudi muda usiokuwa mrefu kwa sehemu ya pili ambayo leo kama tulivyotangulia kwamba ni siku ya masuala ya mahusiano na ndoa. Kwa hivyo usiende mbali, tayari mgeni wetu keshajaajaa studioni. Kwa hivyo endapo una swali, una maoni ama una wazo lolote kuhusiana na mada yetu ya leo, basi utakuwa ni mwenye kututumia kupitia kwa nambari ambayo inapita chini ya runinga yako, nasi tutaisoma moja kwa moja, na pia tuko live kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @TawalaK. Kwa hivyo usiende mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.